Tayari tupo katika mada yetu kwa asubuhi ya leo, ambapo kama nilivyokueleza tangu mwanzo wa kipindi hiki tunatazama kuhusiana na Tume ya Kurekebisha Sheria nchini chini ya Wizara ya Katiba na Sheria Tanzania, ikiwa na jukumu la kuboresha na kutafiti maeneo yasiyo na sheria kwa lengo la kuwa na sheria zinazoendana na wakati. Je, ni kwa kiasi gani imefanikiwa kuboresha na kurekebisha sheria kandamizi kwa Watanzania? Na tayari tuko na wageni hapa, Bwana Adam Mambi, yeye ni katibu msaidizi Tume ya Kurekebisha Sheria, pamoja na Shadrack Makongoro ambaye yeye ni mwanasheria Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Kabla tujaingia katika mada yetu na kuangalia ni kwa namna gani imefanikiwa kuboresha na kurekebisha sheria kandamizi kwa Watanzania, niwakaribishe sana na tuanze kwa kutazama ni yapi hasa majukumu ya tume.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda kwa faida ya watazamaji ni kwamba Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi ya serikali ambayo inajitegemea. Ilianzishwa tangia mwaka 1980. Kwa hiyo iko pale, ina muda mrefu, na lengo kubwa, ukiangalia nchi nyingi zina tume kama hizi, lakini lengo kubwa la tume ni kuwa na taasisi moja ambaye kazi yake kubwa ni kufanyia mapitio sheria zote za Tanzania kwa lengo ya kuziboresha. Yaani inafanya mapitio sheria zilizopo na inafanya utafiti katika maeneo ambayo hayana sheria. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo halina sheria, linahitaji sheria. Kwa hiyo ni kazi ya tume kufanya utafiti, kuwashirikisha wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na sheria. Ama pengine sheria zina mapungufu. Kuna namna nyingi ambayo tume inafanya kazi. Kuna namna ambayo wakati mwingine unakuta wananchi labda wanalalamika sheria fulani ina matatizo, kwa hiyo wananchi wanaleta mapendekezo, au tume yenyewe imeona kwamba kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati, au wakati mwingine hazijapitwa na wakati lakini zina mapungufu. Kwa hiyo kazi kubwa hasa ya Tume ya Kurekebisha Sheria ni kufanyia mapitio sheria zote, kufanyia utafiti sheria zote za hapa Tanzania na kutoa mapendekezo serikalini kwa lengo la kuziboresha zaidi.
Na katika kutoa mapendekezo serikalini kwa lengo la kuziboresha, tumeona kuna sheria nyingi ambazo zimezungumzwa hapa katikati baada ya kuweza kupitishwa, tayari zimepigiwa kelele kweli kweli. Tukiangalia moja ile ya matumizi ya kimtandao, makosa ya kimtandao na mambo mengine mengi, pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania pia TRA wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wamekuwa wakiwanyanyasa Watanzania kwa kutokana na kumtaka mfanyabiashara kulipia vitu ambavyo bado hajaanza kufanyia biashara. Hebu tutazame katika hili kuna mambo gani ambayo mmeyafanya kama tume katika kuhakikisha kwamba kilio cha wananchi mnajaribu kukiangalia na kukitia katika mizani kuweza kupata majibu ya maswali hayo, lakini pia ukiambatanisha na ni sheria zipi ambazo mmewahi kukutana nazo ambazo kidogo hazikuwa zikiwa na viwango ambavyo nyinyi mnavihitaji na kuvitambua kama wanasheria mkavitetea kwa ajili ya kuwaweka katika sehemu salama wananchi.
Kama alivyoeleza mwenzangu hapa, kwa kweli tume ina jukumu kubwa sana, na tangu imeanzishwa mwaka 80 imeshatoa ripoti nyingi sana. Kwa mfano imeshatoa ripoti zaidi ya 32, na ripoti hizo zinapelekea mapendekezo mbalimbali ya marekebisho ya sheria. Na unaweza kukuta ripoti moja inapelekea kurekebisha sheria nyingi, sio tu kwamba ripoti moja inarekebisha sheria moja. Kwa hiyo unaweza kukuta ripoti moja inapelekea marekebisho ya sheria nyingi sana. Kwa mfano ziko sheria nyingi sana. Ukiangalia sheria ya inayohusiana na watu wenye ulemavu imetokana na ripoti ya tume. Ukiangalia kuna sheria zilipendekezwa na tume ya Jaji Nyalali. Sheria zilikuwa kama 40 zilikuwa zina shida, lakini tume imeshazifanyia kazi sheria 28 na ziko vizuri sasa hivi. Ukiangalia kanuni za mahakama ya rufaa zilikuwa zina matatizo, lakini tume kupitia utafiti uliofanya na mwaka 2009 ikaja na kanuni za mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ziko sheria nyingi. Kwa mfano sasa hiyo sheria ya mtandao nadhani mwenzangu hapa ataelezea vizuri, lakini utagundua kwamba sio tu sheria ikitoka hapo hapo tunaifanyia kazi. Kwanza unaitest kwa wananchi, wananchi waone ina shida gani, alafu baada ya hapo ndo utajua ina matatizo gani. Kwa mfano hii sheria ya mtandao wa makosa ya mtandao imetoka hivi karibuni, ndio ina malalamiko, lakini sio kwamba tu ikitoka hapo tu mara moja tunaanza kuifanyia kazi. Lazima tuitest kwa watu mbalimbali. Hii kizungu tunaita lazima kuwe na ile public outcry. Yaani ukienda ukilalamikiwa, ukirudi ukilalamikiwa, ukirudi ukilalamikiwa. Lakini haimaanishi ati lazima ilalamikiwa na nchi nzima ndio itufanyie marekebisho, hapana. Hata kama inaathiri sekta moja, kama ni ya habari, tunaiangalia. Lakini nadhani iko haja pia ya hatujabanwa sana kwamba eti lazima isubiri muda mrefu na nini ndio tuifanyie marekebisho. Tutaiangalia pia. Nadhani ni wazo zuri.
Kwa sababu ndio imetoka na tumeanza kupata madau ya waoni maoni ya wadau kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunadhani tukirudi ofisini tutajaribu kuanzisha michakato mbalimbali ya kuweza kuiangalia sheria kama ili kuiweka kwenye viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa kutokana na kazi yetu ya kurekebisha sheria, hatufanyi sisi kama sisi. Sheria hizi ni za wananchi, ni za Watanzania. Na sheria inayotuanzisha sisi, sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria, ni inatutaka sisi kurekebisha sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hebu tutazame sasa muundo wa tume hasa ukoje?
Labda kabla hujaenda muundo wa tume niongezee tu kwenye hizi sheria. Kama ulivyosema kwamba kuna sheria ambayo kwa kweli zinagusa wananchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano ukiangalia huko nyuma hatukuwa na sheria kabisa ambayo ilikuwa inasimamia makosa ya mtandao. Na itakumbuka mwaka 2006 Tume ya Kurekebisha Sheria ilifanya utafiti wa kina na kutoa mapendekezo serikalini kwamba kuna haja ya kuwa na sheria ambazo zitasimamia makosa ya mtandao. Na mabadiliko yalianza kufanyika tangu mwaka 2007. Ilipofika mwaka 2007 sheria ya ushahidi ilibadilishwa. Zamani ushahidi wa teknolojia, kwa mfano mtu labda anakuwa amekutikana kupitia simu au kupitia kompyuta, ukipeleka taarifa ile ushahidi wa teknolojia ulikuwa hukubaliki. Kwa hiyo mwaka 2007 sheria ya ushahidi ikabadilishwa. Kwa hiyo kuanzia wakati huo sheria, kwa maana kwamba ushahidi wa teknolojia ulikuwa unakubalika. Na bahati nzuri tena sasa hivi miaka karibuni tena sheria zimeshapitishwa, sheria ambazo zinasimamia makosa kupitia mtandao. Lakini kama alivyosema mwenzangu kwamba moja ya majukumu mengine ya Tume ya Kurekebisha Sheria ni kuelimisha jamii. Na kuelimisha jamii ni katika sheria mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, kwa maana kwamba tume kama tume inashirikiana na taasisi ambazo zinasimamia hizo sheria ama wizara zinasimamia hizo sheria katika kuelimisha jamii. Labda kwa kuongezea kingine ambacho ni muhimu kwa jamii, kwa mfano sheria ya mtoto. Mtoto kama tunavyoelewa kwamba
Maana ya DNA.
Kwa mfano DNA. Zamani utaona kwamba kuna watoto wale wanasema wakati mwingine watu wanatelekeza watoto. Mtu amezaa mtoto, yani unakuta mwanamume labda anamkataa mtoto. Sasa zamani ilikuwa hivyo kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kujua huyu mtoto ni wa nani. Lakini sasa hivi baada ya kuja hii sheria ambayo inasimamia, tunaita sheria binasaba ama DNA, sheria DNA, ni mapendekezo ya Tume ya Kurekebisha Sheria, kwa maana kwamba sasa hivi ikitokea kwamba mtu anakataa mtoto, wanaweza kwenda kupima wakajua kwamba huyu ni mtoto wako, usikwepe majukumu. Au watu wanabishana mtoto kwamba huyu ni mtoto wangu, huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo hiyo sheria sasa hivi imeweza kuleta na imewasaidia watoto ambao wale ambao wanatelekezwa. Lakini kuna sheria ya mtoto kama sheria ya mtoto, yaani kwa maana kwamba imeweka haki za msingi. Mwaka 2009 sheria ya mtoto ilitungwa, ambako zamani tulikuwa na sheria za zamani inagusa mtoto katika namna mbalimbali, miaka inatofautiana, lakini sasa hivi mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18 na haki zake zote zimewekwa chini ya sheria ya mtoto, ambaye ni sheria inaendana na mikataba ya kimataifa na ni sheria ambayo imetungwa kutokana na mapendekezo ya Tume ya Kurekebisha Sheria.
Na kwa upande wa kanuni za kimahakama, katika hili pia kwa kipindi chote hiki tangu mwaka 1980 mpaka leo umewahi kupitia huku na kujaribu kuangalia, maana kwa upande wa mahakama wengine huwa wanatania na kusema hata ukicheka kwa sauti nje unaweza ukakamatwa ukashtakiwa.
Labda tuzungumzie kanuni zile za rufaa ambazo tume ifanyia kazi.
Kwa kweli kwanza kila mahakama ina kanuni zake kwa ajili ya kuweza kujiendesha. Kwa mfano nimeshaelezea hizo kanuni za mahakama ya rufaa ambazo tume ilifanyia kazi na sasa zinatumika. Lakini pia hivi karibuni tumetoa ripoti ambayo inahusiana na haki za makosa ya madai. Na hiyo ripoti imepitia sheria nyingi sana za makosa ya madai. Kwa mfano sheria ya mahakimu, sheria inayohusiana na mwenendo wa mashtaka ya madai mahakamani, sheria ya ushahidi pia kidogo tuliangalia, na sheria ya inayohusu mashtaka dhidi ya serikali. Lakini tuliangalia pia pamoja na kanuni zake. Kuna kanuni nyingi sana tuliziangalia zinazohusiana na mahakama, na ni kanuni zaidi ya 10 na kitu. Zote hizo zinasaidia mahakama kufanya kazi yake vizuri. Kwa mfano kuanzia mahakama ya wilaya kwenda mpaka mahakama kuu, kanuni zake zimeangaliwa vizuri.